Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana. Leo hii nakwenda kuzungumzia ishu ya majanga ya moto. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuepukana na changamoto ya moto. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana pale ambapo unashuhudia nyumba ya jirani yako ikiweza kuungua, pengine ukishuhudia ofisi, duka ama soko la karibu yako likiungua. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukafanya jambo ili kuweza kuhakikisha kwamba unaepusha changamoto hiyo? Unajua kuna mambo mengine madogo madogo ambayo ukiyachukulia kwa umakini kabisa, kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukasaidia kuepukana na changamoto hii ya moto. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba unatumia vifaa ambavyo ni sahihi, original, yani vifaa ambavyo havina changamoto, vile vifaa vya umeme. Epuka kuungaunga, yani utakuta kama ni pasi ya umeme basi waya wake una changamoto, umekatika katika, plasta ni nyingi, umeuziba kwa sellotape. Ikitokea hitilafu yoyote ile, ni rahisi sana kuweza kupiga shoti na kuweza kusababisha moto. Jambo lingine la kuzingatia ni kuepuka mafundi kanjanja, wanaita vishoka hao. Mtu hana taaluma ya umeme lakini unamuita aweze kukufanyia wiring kwenye nyumba yako, basi ataunganisha unganisha bora mradi ili mradi tu umeme uwake, lakini mwisho wa siku kuna madhara ambayo yatakuja kutokea kutokana na kile ambacho kimefanyika chini ya kiwango. Hiyo pia ni sababu ambayo inaweza ikaleta majanga ya moto. Kwa hiyo epuka kutumia mafundi ambao ni kanjanja. Jambo lingine ni kwamba hakikisha pale ambapo unakuwa unachoma takataka nje ya nyumba yako, hakikisha umezuia, umetengeneza mazingira ambayo moto ule utachoma ile takataka tu, na uwe eneo la tukio unapochoma takataka mpaka zinamalizika. Usichome takataka afu ukaondoka, unaweza ukarudi ukakuta takataka zimechomwa na nyumba pia imechomwa, au kitu ambacho ni cha thamani kimeweza kupotea kutokana na moto ambao unakuwa ulikuwa umeuwasha mahali hapo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapokuwa unachoma takataka unakuwa uko around. Jambo lingine la kuzingatia ni kwamba tunajua na tunaelewa kwamba changamoto ya umeme ipo. Sasa kama changamoto ya umeme ipo, tumekuwa tukitumia njia mbadala. Wengine wamekuwa wakiwasha tochi za simu zao, wengine wamekuwa wakiwasha mishumaa, wengine wamekuwa wakiwasha tochi za kawaida ili mradi tu waweze kupata mwanga na vitu kama hivyo. Sasa in case ukiwa umewasha mshumaa, basi hakikisha unapokuwa unaondoka au unalala unazima mshumaa wako, kwa sababu usipouzima mshumaa, ukiisha mshumaa huo unaweza ukashika kwenye chombo kingine na ukasababisha moto. Madhara kama hayo yamejitokeza sana. Mshumaa umeshika pale ulipokuwa umeuweka, umedaka kitu kingine, umekolea, umewaka, umeleta madhara. Kwa hiyo hakikisha hautumii mshumaa kabisa, au ukiwa unafanya shughuli nyingine unauzima. Kitu kingine, wale ambao wanakuwa wanatumia majiko ya umeme, ukimaliza kupika hakikisha umelizima kabisa na hakuna moto ambao unakuwa unaendelea kutoka eneo husika. Watu wamekuwa wakijisahau, mtu anawasha jiko, anaenda kwenye shughuli zake zingine, anasahau kama amewasha jiko, linapata moto, kilichoko jirani kinaweza kikashika moto pia, likalipuka, ukatokea mlipuko na changamoto nyingine kama hizo zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na vitu vyote ambavyo ni vya umeme, gesi na visababishi vyovyote vile vya milipuko ambavyo vinaweza vikasababisha moto. Mwisho wa siku kuweza kuepukana na majanga ya moto ya namna hiyo. Lakini jambo lingine la muhimu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja katika familia anakuwa anauelewa ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuepuka au kukabiliana na moto. Hii itasaidia kuweza kupunguza madhara au majanga ambayo yanaweza kusababishwa na moto huo, kwa sababu mtu akiwa na uelewa kwamba moto wa namna hii na uzima kwa staili gani, inakuwa inasaidia pia. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba unapata elimu kutoka kwa mamlaka husika. Ukiona watu wanatoa elimu kuhusu majanga ya moto, hakikisha unapata dakika zako 2-3 kuweza kusikiliza, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine utatoka na elimu ambayo itakuwa inakusaidia. Hivi sasa tuko kwenye changamoto ya umeme, umeme unakatika mara kwa mara. Kama uko ndani umeme umekatika, zima kila kitu. Subiri umeme urudi ndipo uwashe. Umeme ukikatika na ukiondoka, umeme unaweza ukarudi na spidi yake, basi ukaleta madhara mengine ambayo yatakuwa yanatokana na changamoto ya vifaa vyako ambavyo viko kwenye hiyo nyumba yako ambayo unaishi. Ni jambo gani lingine ambalo unatamani kutushauri pia tuweze kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, ili tuweze kuelewa ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaepukana na majanga ya moto? Dondosha comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie ni kwa namna gani ambavyo wewe hapo ulipo unaweza kupambana na moto na kuweza kuepukana kabisa na majanga.
Majanga haya ya moto. Mimi naitwa Comic Cliff na hii ni VOT Media. Mara zote sisi tumechangamka na wewe unaweza ukachangamka na sisi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Sisi tunapewa nguvu na Nyota Driving. Nyota Driving hiki ni chuo ambacho kinashirikiana na Arusha Technical College. Hawa wanapatikana Mkuyuni pale jijini Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Ukifika pale utapata wasaa wa kuweza kujifunza namna kuweza kuendesha gari, kuendesha pikipiki, kuendesha bajaji na uwe dereva ambaye una kiwango kikubwa kabisa kuweza kushindana kwenye ushindani wa kimataifa. Mpaka wakati mwingine, chao.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.